Safi, poa poa.
Mchezo umeuonaje siku ya leo?
Ushindi kama kawaida yetu.
Ndio.
Yaani ndo kawaida yetu. Tumechukua point 3.
Ndio.
Tunajipanga na mechi na Kagera.
Ndio. Nadhani labda mlistahili kushinda magoli zaidi ya ambao mmeshinda kwa siku ya leo.
Unajua kiwango walichoonyesha wachezaji ni kizuri, tunashukuru. Lakini kuna mchezaji kama Mutale.
Ndio.
Mimi sijaridhishwa na kiwango chake.
Ndio.
Na nashauri kama mtu ambaye anatakiwa kuchukua nafasi aachwe kwa ajili ya huyu nani huyu aliyekuja mchezaji mpya huyu Mpanzu.
Mpanzu.
Basi Mutale atemwe.
Ndio.
Sijaridhika na kiwango chake.
Labda kwenye dirisha dogo limeshafunguliwa, nadhani nafasi gani ambayo inatakiwa kufanyiwa umakini mkubwa sana katika kuleta wachezaji wapya?
Unajua, kabla hapo niliongelea kuhusu performance ya Che Malone kwamba anacheza kwa overconfidence, yani anajiamini sana. Hiyo kitu inatukosti na namsihi sana kama mchezaji wetu na sisi ni washabiki wake kwamba awe ana focus sana uwanjani, acheze kwa makini. Makosa aliyofanya Algeria kayarudia tena mechi ya juzi na Watunisia. Kwa hiyo hiyo kitu awe mwangalifu, na kama inapendeza tumpate center half mwingine wa makini ambaye kama Che Malone anakuwa anaumwa au yuko injury au nini, mtu mwingine aweze kucheza nafasi yake.
Swali langu la mwisho kwa leo.
Na kingine kwamba nashauri katika dirisha ndogo tumpate center forward ambaye ana fast reaction, ambaye anacheza kwa haraka. Unajua leo Ateba kafunga magoli mawili, tumeridhika naye, lakini tuwe wa kweli na tuzungumze ukweli kwamba Ateba ni mzito sana, mzito katika kucheza, mzito katika maamuzi. Sasa inatakiwa hapo tumpate forward ambaye ana fast react na anacheza na wavu kila wakati.
Huoni kama anaimarika kadri siku zinavyozidi kwenda?
Unajua Ateba tatizo ni kwamba anaimarika sawa, na kwa ujumla kwa timu timu ni nzuri sana. Unajua wachezaji ambao tumewasajili ni wachezaji wadogo, hawana experience ya mashindano ya kimataifa na kwa ligi kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kwa kiwango chao tumeridhika, ila unajua inachotakiwa kwamba sehemu ambayo kuna tatizo au kuna pengo turekebishe katika hii dirisha dogo. Kwa mfano nimezungumzia Ateba kwamba ni mzito katika kucheza, inatakiwa tumpate forward ambaye ni mwepesi. Yeah.
Yote kwa yote, hongera kwa ushindi.
Asante sana.